Namshukuru sana Daktari Samia, ametupatia ndege hapa, nakimbia kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya kwenda Morocco kushuhudia pambano la kihistoria kati ya Tanzania na Senegal. Kwa heshima kubwa ambayo rais wetu ameipa timu hii, na watu wanaanza, oh, msianze kusema hawa vijana, oh, msianze kusema hawa vijana. Hawa vijana wameandaliwa na serikali ya Daktari Samia, na ndio maana kwa mara ya kwanza taifa letu limeingia kwenye historia ya watu under 17, timu yetu kwenda kwenye mashindano ya World Cup. Lakini pia watu wasiofahamu, timu ya wanawake ya taifa under 20 na yenyewe imequalify kwenda World Cup. Wanaume vijana wanaenda Qatar mashindano ya World Cup under 17. Timu ya wanawake under 20 inakwenda Poland under 20 World Cup. Hii yote ni kazi ya Rais Samia. Mama huyu ni mnyenyekevu, ni mpole na hana kelele. Tunapomsemea msiumie, kwa sababu ni kazi yake. Hii ni kazi yake. Mwaka jana nyinyi mashahidi, amenituma kwenda Morocco, timu inashiriki AFCON. Tumepambana, tumeingia kwenye 16 bora. Ni mafanikio ya serikali yake, na ndio maana anajenga viwanja Dodoma, anajenga Zanzibar vinajengwa, Dar vinajengwa, Arusha anajenga, ni kazi yake. Kwa hiyo msijisikie vibaya tunapomsema na kumsifia mwenye kazi yake, na hauwezi kutenganisha mafanikio ya timu za taifa na kazi nzuri ya Daktari Samia. Huwezi kutenganisha. Wewe fikiria, hata mabalozi kule wanaohangaika kuwapokea wale vijana ni maelekezo ya Daktari Samia. Wewe fikiria, hata kocha wetu wa taifa analipwa mshahara moja kwa moja na nani? Na rais. Sasa mafanikio yakipatikana, watu wanapiga kelele. Yakikosekana mafanikio, naanza kuona serikali kwa wapi. Twendeni mbele, tuungane, tumsaidie rais wetu kukuza vipaji vyetu. Na ndio maana wizarani kwetu tumekubaliana ya kwamba tutaanzisha mashindano ya Taifa Cup, mashindano ya watoto wazawa, ili ifike hatua taifa letu liuze wachezaji wa Tanzania kwenda kucheza kwenye timu zingine kama wanavyocheza wakina Okello, kama wanavyocheza wakina Chama, kama wanavyocheza wakina Aziz Ki. Tuhakikisha kwamba taifa letu pia linauza wachezaji. Marathoni hii mwaka huu tumeifanyia hapa, mwakani itafanyika hapa hapa Arusha, ila kwenye uwanja mpya. Mwakani tunaenda kwenye uwanja, mwakani tunaenda kwenye uwanja. Ndugu wananchi na ndugu watazamaji, Arusha sasa iko kwenye ujenzi wa viwanja vya michezo vya mpira 7. Tunajenga kiwanja kikubwa cha kimataifa kategori 4, na wote mnaona kinavyoendelea vizuri. Hiyo ni fahari ya mkoa wetu, ni fahari ya Tanzania yetu, ni fahari ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ni fahari ya wanamichezo wote. Lakini pia jiji letu la Arusha tunajenga uwanja mwingine wa watu 10,000. Lakini pia Rais Samia Anatujengea viwanja vingine vya mazoezi, viwanja vitano. Mgambo kinajengwa upya, magereza tunajenga, Ingutoto tunajenga, na ukienda Olomoti kuna viwanja vingine viwili vinajengwa upya. Viwanja hivyo vitakuwa vina uwezo wa kubeba watu 5,000, vingine watu 2,000, vingine watu 1,000, na vitafanya kazi usiku na mchana vikiwa na taa za kimataifa. Hii ni fursa kubwa kwetu na ni fahari ya mkoa wetu. Tuendelee kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji, na kwa sababu hiyo mi kama mbunge wenu, mwezi wa 8, Mungu akitupa uhai, tunaenda kuanzisha ligi kuanzia shule za msingi watacheza, sekondari watacheza, na sisi wa mtaani tunafanyaje? Na kutakuwa na michezo sio chini ya 8, na zawadi itakayopatikana hakuna jimbo lolote walishawahi kupata hiyo zawadi. Kwa naomba vijana wale wa timu za basketball, volleyball, netball, mpira wa miguu, tujiandae mwezi wa 8 tuchukue vikombe na tuweke zawadi zetu, lakini pia tukuze kipaji chetu. Arusha ni jiji la kitalii na ni katikati ya Cairo na Cape Town. Marathoni hii ni mali ya wananchi wa mkoa wa Arusha. Ninaomba sana Mheshimiwa Rais, wewe ukiwa mwenyekiti wa baraza letu la michezo la mkoa, marathoni hii uishike kwa mikono yote miwili. Mwakani wana Arusha wenyewe tuwe namba 1 kujisajili na kushiriki, kwa kuwa ni fahari yetu, lakini pia inajenga uchumi wa watu wetu ndani ya mkoa wetu. Sambamba na hilo, nimefarijika kumwona balozi wetu anayewakilisha serikali ya Uganda nchini Tanzania. Tunashukuru sana kwa mahusiano haya, na mimi nitamwomba waziri wa mambo ya nje tushirikiane mabalozi wote wa Tanzania mwakani, wakati wanawasajili wakimbiaji kutoka kwenye hizo nchi walizo kuja kwenye Kili Marathon, basi wawasajili pia kuja hapa Arusha kwenye Cape Town Kili Marathon. Maana yake tunaunga vyote viwili kwa mpigo mmoja kupitia mabalozi wetu. Watawasajili kwenye upande wa Cairo to Cape Town International Marathon na watasajiliwa pia kwa ajili ya International Kili Marathon, ambapo watakapokuja uchumi wa mkoa wetu utazidi kuongezeka.